Basi Mungu akubariki sana. Karibu jioni ya leo kwa channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Mchungaji Reverend Peter Shammah Njihia wa Great Oaks International. Sasa nataka niendelee na somo langu, series yangu kuhusu ndoto ya kula. Ukiota unakula, ijapokuwa ninaifanya kwenye hali ya ndani sana kulingana na zile ndoto ambazo ninazipata kwenye comments ambazo ninaandikiwa. Sasa nataka leo hii, I think hii ni sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya tatu. Leo nataka nikusaidie ukaweze kuelewa unapoota. Kuna huyu ameandika ya kwamba anaota kila nyama ya nguruwe, anaota akila nyama ya nguruwe. Sasa wengi umejikuta pia ukiota ndoto hiyo, kama umewahi ota ukila nyama ya nguruwe, inamaanisha nini? Jambo la kwanza nataka ukaweze kuelewa ni kwamba inakuonesha ya kwamba umeanza kujihusisha na tabia zisizompendeza Mungu. Unajihusisha na tabia zisizompendeza Mungu. Maana tunaelewa nguruwe ni mnyama aliyemchafu. Kwa hiyo unapoota naye basi ni ndoto na kuashiria kuwa wajihusisha na tabia isiyompendeza Mungu. Jambo lingine pia inakuonesha unahusika kwenye dhambi, ama una maisha yako uko kwenye dhambi. Sasa Mungu anatumia nguruwe kukuonya, anatumia nguruwe kukuonya ya kwamba ile maisha unayoishi sio nzuri kabisa. Kwa hiyo ndoto hiyo ni onyo kwako. Unaona unafurahia ukila nyama ya nguruwe, unaona ikiwa tamu, basi Mungu anakuonesha unajihusisha na anasa ambayo inakuingiza kwenye dhambi. Uko na tabia ambao umeanza kuwa nayo isiyompendeza Mungu kabisa. Wacha nikusomee Kumbukumbu la Torati 14, Deuteronomy chapter 14, mstari wake wa 8. Inasema hivi: mtakula hawa katika wote walio majini. Mstari wa 8, samahani. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu, msile nyama zao wala mizoga yao msiguse. Mungu anasema ni najis. Kwa hiyo unapoota ukila nguruwe, basi na kuonesha wajitie najisi, na hiyo ni tabia Mungu hapendi. Ndoto nyingine pia nimeona pale, kuna mtu anasema kwamba ameota akila wadudu, insects. Inamaanisha nini? Nikusomee kitabu cha Walawi. Walawi, kitabu cha mambo ya Walawi, kitabu cha mambo ya Walawi, Leviticus, Walawi 11, Walawi sura ya 11 na mstari wa 13 inasema hivi, verse 13. Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa. Ndiyo machukizo, tai na furukombe na kipungu na mwewe na konzi kwa aina zake. Aha. Sasa Mungu alikuwa anawaeleza Waisraeli vitu ambavyo, wacha tuanzie ukipata nafasi yako unaweza ukasoma yote, utaweza kuelewa kwa urahisi. Ila sasa unapoota ukila hawa wadudu inakuonesha nini? Wewe ambao uliyeniuliza swali hiyo, inakuonesha kwamba unaota unakula wadudu, inakuonesha ya kwamba unawaangamiza wale adui wanaokuzuilia kuendelea. Una destroy the devourer. Tuko pamoja? Sasa wewe unapoota ukila wale wadudu hawawezi kukuangamiza. Sawa sawa. Lakini unapoota wanakushambulia, inamaanisha kuna tatizo. Sasa hii Mungu anakuonyesha kuna tatizo, kuna roho kwa mfano ambayo imekuwa ikileta shida kwenye jamii, kuna roho ya uharibifu. Mungu anakuonyesha amekupa uwezo juu yao. Amekupa uwezo juu yao. Hawana mamlaka tena. That's why unawadestroy, unawakula. Sasa Hii inakupa ushindi, inakuonesha kwamba Mungu amekupa ushindi juu ya the devourer, ile roho inayeleta uharibifu. Kumbuka hata Yohana Mbatizaji aliishi kwa kukula nini? Kwa kukula nzige. Alikula nzige. Kwa hiyo pia iko na maana yake. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, inakuashiria ushindi. Ndoto nyingine ambao pia tunapaswa kuangalia leo hii, unapoota, kuna huyu naye akasema anaota akinyoa nywele yake mwenyewe na anakula. Ananyoa nywele yake anakula. Basi wewe uliandika hii, na kama pia umewahi ota na hiyo labda unanyoa nywele yako, hii ni hatari kwako wewe. Inakuonesha kwamba unaenda kujihusisha kwa jambo ambalo litaharibu utukufu wako ama litaharibu mafanikio yako. Narudia tena, inakuonesha unaenda kujihusisha kwa jambo ambalo litaharibu mafanikio yako ama utukufu wako. Maana nywele ni utukufu, nywele yako ni utukufu. Kwa hiyo usipoangalia ni tabia, kuna tabia ambao utajijengea ya kuharibu fahari yako. Kwa njia gani? Number 1, unaongea mambo kinyume. Unapoongea mambo kinyume na maisha yako, sitaweza, sitafanikiwa, sijui nini, hizo maneno inaonyesha kwamba unajiharibu mwenyewe, unaharibu utukufu wako, maana nywele yako ni utukufu wako. Na pia unapoongea mambo ambayo ni negative kinyume nawe, elewa kwamba una destroy your glory. Kwa hiyo kuota umenyoa nywele na unakula nywele zako, basi ni hatari. Ndoto ya tano, unapoota unakula wadudu, unakula wale wadudu worms, unapokula wale wadudu, kumbuka tuna worms ambazo ni nzuri na kuna zile mbaya. Kuna zile ambazo zinakaa kwa mwili wa binadamu, zinatusaidia kwa njia kubwa sana. Kwa hiyo unapoota, na pia kuna zile mbaya. Sasa unapoota ukila hawa wadudu, inakuonesha unashinda aibu. Kuna aibu unayoishinda maishani. Sikiza kitabu cha Zaburi. Daudi anasemaje katika kitabu cha Zaburi? The book of Psalms, Zaburi 22. Zaburi 22 na mstari wa 6 inasema hivi: lakini mimi ni mdudu wala si mtu. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu. Laumu ya wanadamu na mzaha wa watu. Kwa hiyo unapoota unakula, inamaanisha nini? Inamaanisha umeshinda lawama za watu na aibu. Daudi anasema lakini mimi ni mdudu, mimi ni mdudu wala si mtu. Laumu ya wanadamu na mzaha wa watu. Kwa hiyo unapoota unakula mdudu, unakula wale worms, inamaanisha unashinda laumu ya wanadamu na mzaha, yani reproach and fear, unazishinda kwa maisha yako. Sasa kuwa mwangalifu kwa hiyo ndoto. You are overcoming your fear. Inakuonyesha pia unashinda zile hofu yako ambao unakuwa nayo. Number 5, ukiota hawa wadudu wanakukula, unaliwa na wadudu, basi hii pia ni hatari. Inamaanisha ya kwamba utashushwa chini na aibu. Aibu itakuvuta chini. Inaonyesha kwamba hofu yako, the fear, ile laumu, ile hofu itakushusha chini. Na jambo lingine pia inaweza kukupelekea hata ukafa. Kwa hiyo hii ndiyo siri na lugha ya ndoto. Ndoto ina lugha yake, unapaswa kuielewa. Ndoto yako ina maana yake, ndoto zako zinakuzungumzia. Kwa hiyo ndoto ni fumbo. Barikiwa sana. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Great Works International. Usisahau ya kwamba usipuuze ndoto zako. Ndoto zako ni za maana, zina fumbo na ina lugha, na Mungu siku zote anazungumza nawe kupitia ndoto yako. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kwa channel hii, unaweza ukalike na hata ukashare. Na ukiwa na ndoto yako andika hapo tu ninapokuwa hewani saa 5 za asubuhi na saa 2 za usiku, Na Mungu atakubariki. Barikiwe sana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Shalom.